Jamaa anapiga simu sasa, harusi ndo kesho, alafu sasa hatuna nauli, hatuna hela chochote, na au jamaa akishagundua kwamba hatuna kitu, wa mwanangu atakuja kubwata sana. Sasa tunafanyaje mwanangu?
Wewe usimwambie ndugu zako amekufa.
Ah, swala la ndugu sana, najua ndugu zetu wote. Sasa hapo tutashtuka. Sasa cha muhimu tufanye hivi, tumeona kwamba tulikuwa tunajiandaa kukata tiketi, nauli, kila kitu tulikuwa navyo, tulikuwa tunaenda kukata tiketi kwa ajili ya safari, lakini mwisho wa siku tumekuwa na kazi.
Inawezekana sasa hapo anaweza kadauti kwa sababu kazi zenyewe za kuungaunga tunafanyaje?
Tunaambia kwamba bana, huu msiba ni mfanyakazi mwenzetu, hatuwezi kuacha msiba tukaje kwenye harusi.
Sasa sio soma, hebu ngoja.
Atakubali. Hebu
Una baya ndugu yangu, vipi bwana harusi?
Fresh, niambie ndugu yangu.
Ah, niko vizuri sana. Yaani unaambiwa hakuna mtu hatari kama wewe huku duniani, hamna harusi kubwa kama ya kwako. Sasa sikia tajiri
Ndio.
bwana, sisi tumejiandaa hapa kabisa, tulikuwa tunakuja hapo kata tiketi, ila sasa tumpata mtihani. Kuna mfanyakazi mwenzetu mmoja kidogo, Mwenyezi Mungu kampenda zaidi. Unajua tena mapenzi ya Mungu haya tena. Kwa hiyo swala la kufika Kigoma hilo kidogo linaweza likawa mtihani, ila tuko pamoja, hakuna shida, tungekuja ndugu yetu. Au unasemaje?
Sasa kwanza poleni sana na msiba.
Eh, Eh.
Sasa mimi kama itawezekana basi hiyo hela ambayo mnataka nini mkate nini tiketi, basi nilikuwa naomba kama ikiwezekana mnitumie mimi.
Unasema umekatika, unakatika unasema?
Yaani hiyo hela ambayo mnataka kukata tiketi hiyo.
Ndio.
Hatukusikii vizuri.
Amke mnaenda msibani.
Hajasikia vizuri, hajasikia vizuri.
Mbona?
Hapa tuko kwenye upepo, hapa tutamcheki bwana harusi.
Why are you running?